Naitwa Happiness Sengi na leo tutazungumzia mzigo wa social media. Let's pray. Ah, Roho Mtakatifu karibu, fungua masikio yetu na macho yetu ya rohoni tuweze kuelewa na maandiko, utujenge, utuimarishe na kutufanya watu bora hata tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen. So 2026 tumedhamiria kuwa bora. Kama umekuwa una struggle, kuna tabia unapambana kuziacha, kuna attitudes ambazo uko nazo, kuna vitu ambavyo unajitahidi kuviacha ili uweze kuwa mtu bora, lakini hujaweza kufanikiwa, hujaweza kufocus. Hii channel ni kwa ajili yako, kwa sababu mwaka wa 2026 is all about becoming the best version of ourselves. It's all about becoming like Christ, kwa sababu the ultimate goal that we are serving, that I am serving, yeah, is to help you, yeah, you and I, ili tuweze kufanana na Kristo kama ilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Waefeso 4:13, yaani kwamba hata tutakapofikia utimilifu wa kimo cha Kristo, maturing into the fullness of Christ. Yeah. Na ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu ili uweze kuzalisha, ili uweze kuwa productive, ili uweze kuishi maisha ya impact, maisha ya kugusa, maisha kuzaa matunda. Yes. Of course watu wanazungumza kwamba okay, ni mwaka wa kuzaa matunda, ni mwaka wa kumanifest, ni mwaka wa maongezeko, lakini ili uweze kuona hivyo vitu vyote you have to really work on yourself. Itakulazimu, itakupasa ujiboreshe, utoe makando kando. Yes, and that is a process. Huo ni mchakato mrefu. Kwa hiyo tutakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kimoja baada ya kingine mpaka tutakapofikia utimilifu. Life is all about becoming. Yani kila siku tunakuwa kufanana na Kristo. Hilo ndilo lengo kubwa la sisi wa Kristo. Hilo ndo lengo kubwa la mtu yeyote ambaye anataka maendeleo, maendeleo binafsi ambayo yanadhihirika kwenye mwili. Maendeleo ya kweli ni yale ambayo yanatokana na mtu ambaye amefanikiwa kujiendeleza. Yes. Kwa hiyo last week tulizungumza juu ya namna rahisi ya kufikia malengo, na namna rahisi ya kufikia malengo sawasawa na neno la Mungu kama tulivyosoma kutoka katika Waebrania 12:1, ya ni kuweka kando mizigo inayotuzuia, the weight that slows us down, ni kuweka kando hiyo mizigo na dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Kwa sasa leo nitapenda tuzungumzie uzito mmoja tu kwa kifupi, uzito mmoja tu kwa kifupi, ambao mtu ukifanikiwa kuweka huo mzigo kando, kutoa huo mzigo, kwa kiasi kikubwa utakuwa ume clear your mind, utakuwa umejiongezea speed ya kufikia malengo yako. Basi tusome maandiko, yeah. Katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Tutasoma kote Kiswahili na Kiingereza. Let's start with English, right? Tunasoma from NLT na maandiko yanasema hivi: Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down. We are surrounded with such a huge cloud of witnesses. So what? Let us strip off every weight. Strip off, strip. Unanyofoa. Yeah, I love English. Let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. And let us run with endurance the race God has set before us. Lengo ni kukimbia kwa wepesi, kiufanisi zile mbio ambazo zimewekwa mbele yetu. Kwa Kiswahili tukiangalia Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo na dhambi ituzingayo kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Haleluya! So kuna mbio mbele yako, kuna mashindano yamewekwa mbele yako. That's why we need to take life serious because it's a race. Na kuna ule wimbo unasema, naupenda sana, there is a race I must run, there are victories to be won, give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won, give me power every hour to be true. Give me power to be true. So to run this race effectively, we need to be true. We need to be true. Kuondoa mizigo na kila uongo ambao tumebeba, na kila mashutumu tuliyobeba na kila lawama tulizobebeshwa na kila kitu. We just need to get rid of all the lies, of all the garbages, of all the junks, of all the lies, kwa sababu hivi vitu vyote vinatu crowd, yani ni kama gold, ni kama dhahabu ya ikichimbwa. I need to go through this process ya gold, lakini kwamba ikichimbwa inakuwa na imechanganyikana na udongo and all that vumbi, unaweza usione thamani yake. Kwa ni mpaka ipitishwe kwenye mchakato iweze kuwa pure gold kwenye furnaces, matanuru ya sema tanuru ya moto. Yeah, kwa hiyo gold mpaka ipitishwe kwenye huo mchakato ili iweze kuwa hiyo dhahabu halisi. Vinginevyo bado si dhahabu halisi, kwa sababu iko na mamichanga, iko na mawe mawe yasiyotakikana, iko na yani kila uchafu, you name it. Kwa hiyo na wewe ili uweze kuwa bora, inabidi unapita mchakato wa kutolewa hiyo michanga yote, mawe, si mavumbi, sijui na nini na nini, kila kitu. Na hicho ndicho ambacho tunakifanya hapa kwenye channel ya Becoming, it's purification, ili lengo la siku tuweze kumfanana Kristo, kwa sababu kama Kristo ametuita tuweze kufikia utimilifu wake, kwa nini tusifikie hilo lengo? Kwa nini tusiwe kama Kristo? Na si kwamba tu tufikie as kama kuona fahari, oh, we have made it, yeah. No, the goal is to Kwamba tuweze kuzalisha to the capacity, to the potential ambayo Mungu ameweka ndani yetu, tuweze kugusa maisha ya watu wengine. Unajua, Mungu ametuwekea uwezo mbalimbali, ameweka neema mbalimbali ndani ya kila mmoja wetu, na lengo ni kwamba ili tuweze kusaidiana, tuweze kusaidiana. Wewe umebeba neema ambayo mwingine hana, kwa hiyo you need to pour it out. Yani unahitaji kushare ile neema yako ili watu wengine waweze kufaidika. Unapozidi kukaa na ile neema yako, baraka ambayo Mungu amekupa, uwezo ambao Mungu amekupa, kuna watu wanasafa. Kuna kitabu unapaswa uandike, hujaandika, pengine ni kitabu cha mahusiano. Kwa watu wanaenda blindly, wanaingia kwenye ndoa ambazo ziko driven na kimwili. Watu wanaishia kwenye divorce kwa sababu wewe hukuandika hicho kitabu. Wewe una skills ambazo ukifundisha watu zitawasaidia wakajikomboa kiuchumi. Huko umekaa na hizo skills, people are suffering kwa sababu wewe haujaweza kuzalisha, haujaweza kushare hizo skills uko nazo. Na sababu kubwa hujaweza kuzalisha ni kwa sababu umeshindwa kuondoa makando kando, ile dhahabu halisi imeshindwa kutokeza. Kwa hiyo hata ukijaribu kuzalisha bado unashindwa kugusa maisha ya watu kwa sababu it's not coming from a place of purity and abundance and excellence. You are what you give what you have, what you experienced. Hawezi kusema kwamba well, nitafundisha watu utajiri, but you know nothing about utajiri. Haujui kuhusu utajiri. I'm telling you, itakuwa tu ni kwa juu juu sana. Yaani utapanda kwa watu kile ambacho kiko ndani yako. Na mara nyingi watu wanaishia kubeba vitu ambavyo sio vya kweli. They go, wanakwenda wana implement, hawaoni matokeo. Ni kwa sababu yule mtu hakuwa dhahabu halisi aliyopaswa kuwa. I'm not saying, sisemi kwamba you are not, you are, lakini unahitaji kutoa makando kando ili watu waweze kupata kile kitu halisi, watu waweze kupata product halisi. Haleluya. So 2026 is more of looking into ourselves kuliko kuangalia vitu vya nje, ili tuweze kuwa bora, tuweze kugusa maisha ya watu wengine, tuweze kuzalisha, kuzaa matunda, tuweze kuongezeka, tuweze kumanifest nguvu na utukufu wa Mungu. Tuna hizo nabii kutoka kwa watumishi wa Mungu ya. Kwa hiyo to let us work on ourselves ili tuweze kuona hizo nabii zikitimilika. Seriously, kama hatutaweza kujifanyia kazi 2026, utakuwa tu kama ni mwaka kama miaka mingine ile yoyote ile. Lakini tukitaka kupata matokeo, let us work on ourselves and we are here to do that. Hallelujah. Kwa hiyo tumesema leo tutazungumzia juu ya mzigo wa social media. Social media, mitandao ya kijamii, it's a blessing. Hallelujah. It's a blessing. Mimi najifunza vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii na connect na watu, people of like-minded, watu ambao Najifunza kutoka kwao, yani watu ambao wanafanya vitu kama ninavyofanya mimi, wamebeba vitu kama nilivyobeba mimi, ya watu wenye wito ambao unafanana na wa kwangu. Najifunza vitu vingi sana sana. Kwa hiyo nataka kusema social media, it is indeed a blessing. Yani Mungu ametupa kuweza kupata access ya dunia ya maarifa tunayohitaji, kuwa bora, taarifa tunazohitaji kuhusu mahali fulani, kama ni uwekezaji, whatever, Mungu ametupa kupitia hiyo platform ya social media. Ni zawadi, haleluya, ni zawadi. Lakini kila kitu kinakuja na madhara yake na side effect, kama vile dawa unapewa hospitali, unatumia, zinakusaidia kupona, lakini zinakuwa na side effect pia. Kwa na social media the same way, pamoja na kwamba kuna hizo taarifa zote na connections unazoweza kuhitaji na maarifa, inakuja hata hayo maarifa na hizo connections zinakuja za aina zote, ambazo ni za kujenga na za kubomoa pia. Kwa hiyo itategemea tu wewe unatumia vipi hiyo social media. Njia ni nyembamba iendayo wokovuni, lakini njia ni pana inayoenda kwenye uharibifu. This applies kwenye social media pia, yani kuna ushawishi wa kufuata vitu ambavyo havikunufaishi ni mkubwa kuliko ushawishi wa kufanya wewe ufuate vitu ambavyo vitakunufaisha. Kuna mtumishi nilikuwa naongea naye akawa anasema kuna rafiki yake walikuwa wanazungumza na huyu rafiki yake akawa anamwambia, sasa mimi nikiingia Instagram wananiletea tu naona post za vitu ambavyo sivielewielewi, like hizi images za watu wamevaa nguo hivi, wamevaa vile. Asema mi sielewi. Akamwambia, "Ah, inategemea ndugu yangu, wewe unafuata watu gani, unafuata accounts zipi. Kwa hiyo social media wanakuletea kile kitu wewe unapenda, vile vitu ambavyo unafuatilia sana. So social media is very smart. Kwa kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana mambo ya fashion and designing and I'm guilt, watakuletea sana mambo ya fashion and designing. Of course I'm doing that. I'm doing fashion and designing. So I really do follow and see like what other people are doing. That's a way of learning. But you have to itabidi uweze ku manage time, like muda gani unatumia huko, yeah. Kwa huyu mtu akawa analalamika hivyo. Kama we ni mtu unafuata mambo ya siasa sana, it will be politics all around. Kama we ni mtu unafuata gospel na nini, it will be gospel. Kama we ni mtu unafuatilia mambo ya agriculture, watakuletea, watarecommend agriculture stuffs. Kwa itategemea sana utafuata nini. So let's be wise and let's be smart. If at all we need to use social media, let us use it wisely, tufuate vile vitu ambavyo we really need to learn from. Kwa hiyo social media inakuja na hivyo vitu vingi sana, na hata kama mimi niseme kwamba utahitaji kujifunza social media, you need to, unahitaji kuwa na kiasi. Thank you Holy Spirit. Na kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu.
Katika yale matunda yote akasema kwamba kuwa na kiasi, self control. Hauwezi kusema kwamba wewe like the whole day uko unaangalia mambo fulani fulani fulani, you are learning from social media, yeah. As much as itakuwa ni kweli, lakini pia itakuwa haikusaidii, kwa sababu pia kitu ambacho ninagundua saa nyingine hatuhitaji kujifunza sana isipokuwa ku unlearn. We really do not need to learn much of new things, but to unlearn what we already know, kwa sababu haijalishi utajifunza kiasi gani, kama kuna limiting beliefs ndani yako, kama kuna vitu ambavyo vinakinzana, vile vitu unavyojifunza sawa vitakuwa vizuri, lakini as you are taking in vinakuwa aborted, vinakuwa cancelled, hauwezi kuimplement kwa sababu umebeba uongo mwingi ndani yako, umebeba limiting beliefs nyingi ndani yako. Kwa kitu kikubwa 2026 tutakuwa tunaangalia ni kuangalia pia zile limiting beliefs, yani kitu gani, na utashangaa kwamba hizi limiting beliefs, yani you have no idea kwamba they are limiting beliefs because they are part of you, or it will take a little work, itahitaji kazi ili kuweza kuidentify hata hizo limiting beliefs. Kwa hiyo social media ni kwa namna nyingine na kwa kiasi kikubwa sana imekuwa ni uzito ambao una distract watu wengi sana, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. And I'm not speaking from the mountain top, yeah, na mimi nina Roho Mtakatifu ananifundisha namna iliyo bora na sahihi ya kutumia social media, na wengi hatufahamu kwamba tumeshakuwa addicted, yani imeshakuwa sehemu yetu, yani kana kwamba pasipo social media you cannot go, like you hunger. Yani unajua mtu akiwa na njaa hauwezi kutulia, yani akili yako inakuwa iko focused ya kwamba nipate chakula, nipate maji, nipate Pepsi baridi. Umeona hiyo? Yani mpaka utakapopata chakula, utakapopata ile Pepsi baridi, ya ndo unapata utulivu sasa uweze kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba unakosa utulivu wa kufanya vitu vingine, unakosa utulivu wa kufanya vitu vingine. Unakaa unajaribu kuplan, it's not working. Yaani akili yako iko waru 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 waru, you are like, I can't wait nione social media leo, Instagram wanasemaje, siasa zinaendaje, nione sijui mtu fulani imekuwaje kuwaje na nini. Yani akili iko waru waru, it is not focused, it is not settled. Kwa namna hiyo hauwezi kuzalisha, na ndio maana sasa tunasema kwamba social media kwa upande mwingine ni mzigo ambao tunapaswa kuutua mwaka wa 2026. Tujifunze namna ya kutumia social media vizuri. Yani unajikuta umekaa, yani mimi sometimes ya kuna wakati yani ukiwa na simu unajikuta tu umegusa WhatsApp. But it was not my intention. Yani haikuwa nia yangu mimi kwenda WhatsApp. Unajikuta tu unaenda Instagram. It was not my intention. Yani haikuwa plan yangu mimi kwenda Instagram. What is happening? Lakini ni kwa sababu tayari hiyo addiction, hiyo tabia imeshajikita kwenye ufahamu wako kiasi kwamba it is part of you. Yani Inakuendesha sasa, inakuendesha pasipo hata wewe mwenyewe kufahamu. Yaani ulishafanya yakawa mazoea, mazoea, tabia, tabia, sasa imekuwa kwenye mfumo wako wewe wa kufikiri. Yeah. It's rooted deep in your subconscious. Kwa hiyo itachukua muda mrefu pia kuanza ku unlearn, kuiacha hiyo tabia, na italazimu mtu uwe udhamirie, ufanye kabisa kwa makusudi kwamba ninakusudia. Kwa every time unasukumwa kufanya hivyo, kama haukuwa na plan, you say no, I have no business with this right now. Hata kama umeshaingia unatoka. Sema sasa ukishaingia ndo hivyo, kila kitu kinaanza kuja and you're like, ngoja nione hii, ngoja nione. You keep browsing, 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 browsing. Kwa social media ni uzito ambao tunapaswa kuuacha na kuona namna ya kutumia social media vizuri kutuongezea spidi rather than kutupunguzia spidi ya mbio ambazo tumewekewa mbele yetu na Mungu mwenyewe. Yes. Unaweza ukawa unasema kwamba hauna muda, muda wa kusoma vitabu, muda wa kuomba, muda wa kusoma neno la Mungu, lakini utashangaa kwa siku kwenye social media ukiangalia umetumia lisaa, umetumia masaa 2, umetumia masaa 3. Na kwenye social media sikwambia mtu, muda unaenda chap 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 chap. Kwa hiyo huo muda wa masaa 3, lisaa, ukichukua kitabu, oh, unakuwa umesoma sehemu kubwa sana na umepiga hatua kubwa sana. Yeah. Kwa mfano pia mtu uko kwenye daladala, mtu uko njiani, badala ya kuhangaika na social media kusema kwamba huu ni kama tu muda wa by the way. Hamna muda wa by the way. Ukiwa kwenye daladala, chukua Biblia yako kwenye simu, soma, utashangaa lisaa unalotumia kutoka huko kazini, unakotoka na kwenda nyumbani, unaweza ukajikuta umesoma chapters hata 2 hata 3, umetafakari neno la Mungu, umejijenga, umejenga roho yako, umejenga nafsi yako, unaboresha maisha yako kwa namna hiyo. Kwa Mungu atusaidie kutumia social media kwa namna iliyo bora ya kutuongezea speed kuliko kutupunguzia speed. Ya haleluya. Basi kama kuna mzigo ambao unafikiri tunapaswa kuacha 2026, tafadhali andika hapo chini kwenye comments. Nitafurahi kuona maoni yako na tutaendelea kufanyia kazi kila siku Mungu atakapotupa nafasi. Kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, share the message, share the message. Watu wengine waweze kubarikiwa, tusaidiane, tusaidiane. Yes, yes. Lakini pia like kwa namna hii unavyo like hii video na wengine wanaweza kupata kusikia huu ujumbe. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine na kupenda. Tumshukuru Mungu. Father, in the name of Jesus, we thank you so much. Thank you, Holy Spirit, for teaching us. Thank you for helping us as we are living this message, implementing the word that you have spoken to us. Tusaidie, tusaidie tuweze kujichunguza, tuweze kuwa wakweli, na tuwe tayari kupokea msaada wako unapotusaidia tuweze kutumia social media kwa namna ambayo itatuongezea mwendo kuliko kutupunguzia mwendo. Utusaidie. Au tunakurudishia wewe sifa zote na heshima na utukufu na shukurani katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.